Tarehe 9 Mei, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Pakomi Abate. Pakomi alizaliwa karne ya 3 Tebaida nchini Misri. Wazazi wake walikuwa wapagani. Alipokuwa na umri wa miaka 20, alijiunga na jeshi akawa askari. Siku moja alikuwa akipita katika mji wa Tebe nchini Misri. Alishangaa kuona jinsi Wakristo walivyowapokea wageni kwa upendo na ukarimu. Baada ya kutafakari, aliona kuwa dini ya Wakristo ni ya kweli, maana inafundisha watu jinsi ya kuwapenda jirani kama nafsi zao wenyewe. Akatamani kubatizwa awe Mkristo. Vita ilipokwisha, alirudi katika nchi yake, akawafundisha na Palemon mkapweke, akimlea kuwa mtii na mnyenyekevu. Mtakatifu Pakomi anajulikana sana kama mmojawapo wa walimu bora wa monaki. Katika sala na fikara, Mungu alimwonyesha kanuni ya kuwapa wanafunzi wake. Alikuwa mwema na mkunjufu kwa rafiki zake na mwenye moyo wa kusamehe. Lakini alikuwa thabiti katika jambo lililohusu utii, kwa maana aliamini kuwa mtu hawezi kuwa monaki mtiifu asipokuwa mtii kwa wakuu wake. Palikuwa na monaki fulani aliyekuwa akishona mikeka miwili kwa siku ili apate kusifiwa na wenzake. Pakomi alimkaripia sana kwa sababu alikuwa akifanya vile visivyoamriwa. Alimpa adhabu kali, akamwamuru kukaa chumbani mwake tu muda wa miezi miwili bila kula kitu kingine chochote kile isipokuwa mkate kidogo na chumvi. Mtakatifu Pakomi alionyesha mfano wa maisha ya kujinyima na kujitesa. Alimaliza miaka 15 bila kulala kitandani, akichukua muda mfupi wa kupumzika akiwa ameketi kwenye jiwe. Maongozi yake kwa wengine yalikuwa kadiri ya uwezo wao, kwa kuwa hakukataa kumpokea yeyote kwa sababu ya umri au udhaifu wake. Alipanga kazi kufuatana na nguvu za mtu, na mara nyingi Pakomi alikuwa msomaji masomo kanisani wakati wa ibada. Lakini hakutaka kuwa kasisi wala kuomba hata mmoja wa watawa wake apewe daraja hilo, lakini alikuwa tayari kuwapokea mapadri waliotaka kuingia utawani. Alianzisha na kuongoza konventi mbili za watawa wa kike ambazo zilikuwa konventi za kwanza nchini Misri. Dada yake wa kuzaliwa alikuwa katika konventi mojawapo. Pakomi alifariki dunia mwaka 348. Mpaka kifo chake kulikuwa na wamonaki karibu 3,000 walioishi katika monasteri 9 zilizokuwa chini ya uongozi wake. Mama Kanisa anatuasa ya kwamba salini daima mkiomba msaada wa Mungu, salini kila wakati kwa nguvu ya Roho, kesheni bila kuchoka mkisali kwa ajili ya watu wote wa Mungu. E Mtakatifu Pakomi Abate, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.